Kupitia fursa ya ile pesa ya vijana unaweza ukawasilisha wazo lako, lakini at the end of the day unawezeshwa labda milioni 5. Kwa hiyo katika utekelezaji unajikuta badala ya kwenda katika ile wazo lako una diversify, unabidi ufanye wazo jingine, kwa sababu unakuta lile wazo lako ulivyoliandika kuliwasilisha, ile fedha ambayo unawezeshwa inakuwa ni ndogo. Hicho kitengo ambacho kinahusika na kuwawezesha vijana wajaribu kuwawezesha kulingana na mawazo ambayo wamewasilisha. Wanapowezesha kiasi kidogo, ina maana wanakuwa wanakwamisha zile effort za vijana. Kwa ina maana vijana wanaweza wasifanikiwe kwa sababu tu mawazo yao yanakuwa na ile hela ambayo wanapewa inakuwa havilingani.
Kwa jinsi ninavyopambana na vijana wangu kujiunga kwenye kikundi cha ujasiriamali, manake tangu tumejiunga ujasiriamali mpaka leo mkuu, hatuna msaada wowote mpaka sasa hivi, manake maji yametufika shingoni. Tunaomba msaada wako mkuu.
Serikali imekuwa ina mikakati mbalimbali ya kuwawezesha vijana kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za uchumi ikiwemo kilimo. Kwa mfano, moja ya mkakati wa kuwawezesha vijana kiuchumi ni kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana, ambapo kwa sasa hivi ndani ya hii miaka mitatu tayari mfuko umetoa takriban shilingi bilioni 3.2 kwa vikundi mbalimbali vya vijana ili kuwawezesha kuanzisha miradi pamoja na kuendeleza ile iliyokuwa nayo. Lakini moja ya changamoto ambayo mfuko huu unakutana nayo ni urejeshaji mdogo wa hiyo mikopo hasa kwa wakopaji vijana. Ingawaji kiwango sio kibaya sana, lakini vijana wengi wanaokopa hawarudishi fedha kwa sababu ya kufanya matumizi mengine ya ile mikopo. Lakini pia mbali na vijana kutorejesha kwa wakati hiyo mikopo, lakini kwa sababu fedha hizi pia za marejesho zinapitia katika akaunti za wakurugenzi wa halmashauri mbalimbali. Wakurugenzi nao wamekuwa hawarejeshi fedha zile ambazo zinarejeshwa na vijana. Kwa mfano, mpaka kwa sasa hivi ni zaidi ya shilingi milioni 700.2, yani 720 ziko kwenye akaunti za wakurugenzi, hawajazirejesha kwenye akaunti ya mfuko wa vijana, kitu ambacho kama watafanya hivyo hizo fedha zitatumiwa kwa ajili kuwakopesha vijana wengi zaidi. Kwa hiyo wito wangu ni kwa vijana kufanya marejesho kwa wakati, lakini pia wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha kwamba zile fedha za marejesho wanazokusanya kutoka kwa vijana wanazirejesha katika mfuko wa maendeleo ya vijana ili vijana wengi zaidi katika halmashauri zao waweze kukopeshwa mikopo. Ukiangalia kwa takwimu ambazo zimetolewa, makundi ya wanawake ambao ni kina mama, wao urejeshaji wao ni mzuri zaidi ukilinganisha na vijana. Lakini pia hata kundi la walemavu wanafanya vizuri zaidi kuliko vijana. Kwa hiyo hiyo ni changamoto sasa ambayo vijana wanayo. Kama haya makundi mawili ya wanawake pamoja na watu wenye ulemavu wanachukua mikopo yao, wanafanyia kazi na kurejesha kwa wakati, kwa nini wao hawafanyi hivyo? Kwa hiyo ni vema nao wakabadili fikra na kuhakikisha kwamba ile mikopo wanayofanya wanaifanya kulingana na matumizi walioombea ili waweze kurejesha. Kwa sasa hivi mapendekezo mengi hapo yametolewa ya kubadili utaratibu wa utoaji mkopo kwa zile fedha 10%, lakini pia hata kwenye mfuko wa maendeleo ya vijana. Kwa hiyo kutokana na mapendekezo hayo ni kweli kwamba moja ya kitu ambacho katika mapitio ya mwongozo wa kutoa fedha za mfuko wa maendeleo ya vijana, kitu kingine ambacho kinaangaliwa namna bora ya kukifanya ni jinsi ya kuwawezesha wakopaji vijana wapate vifaa kuliko kuwa wanapewa fedha mkononi. Kwa ukipatikana utaratibu mzuri ambao utaonekana utafaa, Kwa hiyo basi vijana wakopaji watakuwa wakinunuliwa vifaa na kusimamiwa ili waweze kufanya hivyo shughuli walizozitarajia kwa ufanisi zaidi. Moja ya sababu ya hii mifuko ya maendeleo ya vijana kuanzishwa ni ile 10% pamoja na ule mfuko wa maendeleo ya vijana unaosimamiwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Moja ya lengo lake ni kuwawezesha vijana kuanzisha biashara na kujiendeleza. Sasa baadaye wakigraduate, ambapo wataanza kufanya vizuri, waweze kupata uwezo wa kukopa kwenye taasisi za kifedha. Kwa hiyo ndio lengo, kwamba hiyo lengo kuwachukua wale ambao bado wachanga, kuwakopesha waanzishe biashara ili zikitake off waweze kukopa kwenye taasisi za fedha.